Mr. Kimbikimbi. Mimi kama Mr. Kimbikimbi nasema hivi, hauwezi kuwa hutaki kufanya kazi na utarajie mtu aende ateseke kwa jua, mimi niende ni unblock my sewage, alafu nikuje ati unakaa mahali ati unanikujia ati nikubaie lunch. Enda mama yako akununulie lunch nyumbani. Okay, kitu ya kwanza kama sijaenda sana, Wakenya venye mnaona mahali tumefika, punde imechoka. Tulichagua Sakaja. Sakaja ni kura ya kila mtu ilimchagua. Juu yeye ni neutral, mama yake ni Mjaluo, baba yake ni Mluhya. Tukampatia. Ndugu zangu, watu wa media na kadhalika, hii ni Nairobi. Hii ni siwa venye iko. Kujeni tu niwaonyeshe. Mnaweza kuja niwaonyeshe. Hii ni Nairobi. Hii ni sewage. Hii ni sewage. Imepita kwa mlango ya mtu. Hii ni Nairobi. Wakenya, hii ni Nairobi.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Nairobi, mahali governor ni mtu wa dimple. Hakuna dimple kwa mdomo, dimple mbili. Sasa oneni venye Nairobi inakaa.
Eti Sakaja ametengeneza Nairobi.
Hii ni Nairobi, mnasema Sakaja anatengeneza Nairobi. Angalieni kuenda huko, hiyo ni Nairobi. Na mnatuambia ati Sakaja anafanya kazi. Sakaja anafanya kazi kwa wanawake, sio kwa wanaume. Sakaja anafanya kazi kwa Masilei Queen.
Ukweli
Afanye kazi kwa watu wenye wako na wanafanya maendeleo Kenya hii. Kama wangekuwa ni watu wa kusaidia youths wa Kenya, wangeita vijana wakuje wachodha mtaro. Hii mtaro ingechodhwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi Kimbikimbi nikiongea wanasema oh, ngwe, oh, oh. Sisi hatutaki kazi, tuko na kazi. Hata tutaki kazi ya serikali, tuko na kazi. Mimi naambia Wakenya, jitayarisheni kwa janga kubwa yenye inakuja. Hii inaitwa economic boycott. Hii janga kubwa inakuja ni janga yenye kila Mkenya atakuwa anabaki na mfuko tupu, hakuna pesa. Currency. Uwe na pesa utakuwa unakula nyumba, sababu hata matenant hawana pesa, wewe pia huna pesa. Hiyo ndio inaitwa janga. Na hii janga sababu inakuja ni serikali yetu haitaki kupea vijana kazi. Juzi nimesikia Bwana Zakayo, Bwana Ruto, ndugu ya Yesu Kristo, ndugu ya Yesu Mesia kutoka Sugoi, akisema vizuri sana ati atapatia vijana 100,000, anapeleka sijui anapeleka ng'ambo kufanya kazi.
kabisa.
Nili apply kama Kimbikimbi. Wakati nilienda kwa ofisi ku apply hiyo kazi, kama kawa ilikuwa na Njoki, anasema aterere nenyoyo manyoro no kwega no kwega.
Tumeri agipya.
Ukikuja ukienda kwa secretary unapata chep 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 ya kawaida, habakangi nyuma kitigili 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 kitigili, kazi nimekosa. Sasa naambia Wakenya hivi, tunataka kazi. Ya mwisho kwa viongozi wetu wa Luo Nyanza, nataka niwaambie hivi, tuliwapigia kura sababu tuliwapenda. Luo Nyanza hakuna mtu mwenye aliiba kura akiingia kwa kiti. Nikianzia gavana wetu Peter, Professor Peter Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga Homa Bay, James Aggrey Orengo, Siaya County, Ochilo Mboga yako Chelwioke, Migori, vijana wanalia.
Yeah. Kabisa.
Mbona hamuwezi fanya kitu hata Nairobi? Vijana wa Migori mkuwe hata na maofisi hapa Nairobi, vijana wenyu wapate kazi hapa kwa ofisi, na mko na njia ya kutuombea kazi sehemu mbalimbali. Mimi ni Mjaluo wa kuzaliwa na mimi ni Mkenya wa kuzaliwa. Sijatapikwa Kenya na sijapaiwa hapa Kenya. Nimesaliwa siku moja nikaangushwa tumbulu, na ninatarajia kuoa hii Kenya na ninatarajia pia kukufa hii Kenya, sababu mtu mwenye ataniua bado ataniwacha tu Kenya juu nitazikwa Kenya.
Kabisa.
Sababu hata Yesu akirudi Akikuja Kenya, Kenya hakuna mtu mwenye anaenda kuona mbinguni isipokuwa Raila Amolo Odinga na watu wa Azimio.
Na mimi
Raila akishaingia kimbikimbi namba 2, au wengine sasa itakuwa by choice, Mungu akikubali. Na mimi nasema hivi, ni wakati wetu vijana wa Kenya kushikana mkono. Hakuna haja ya kukuwa na lawama. Tunataka kazi kwa maseneta. Woman rep wetu anaitwa Esther Passaris, sahii amekuwa Slay Queen, anaitwa Pakayoko. Sahii mdomo ndiye anapaka inakuwa makwar ha Komolo. Sahii kuweka pons na popcorn kwa uso ndiye anajua kuweka, amesahau wito wake. Esther Passaris, God will not forgive you. Sura yako sahii ameogopa kutembea hata kwa kijiji, sababu akitembea inaitwa sunburn, heartburn, sunburn. Sunburn itampiga uso ageuke kala blue, na sura ndio wanakulia. Kama wasichana wadogo wamejitokeza hii Kenya, wanafanya kazi mpaka ya kufua, na saa hii Oria amejierevusa, anachukua tu nguo anaweka kwa beseni, anakanyaga na mguu hivi, akikanyaga round 2 round 3, nguo imeng'ara, hakuna kazi. Vijana wetu wa Kenya especially wa Wajaluo, kazi yao kwa garage ni kuchukua gazeti kufunika, kupiga gari rangi, kusugua matako ya rangi bampa bampa, kuosha mguu ya rangi inang'ara. Mwenye anaendesha gari hata sio Mjaluo, kama sio Mkikuyu, Mkalenjin.
Kaw machielo.
Ndugu zetu wenye wamebaki kuuza dawa ya mende na ya panya, unapata kama Wakisii wanauza tu 100, wakisema ati ndio tumesikilia nayo economy. Utachanga pesa ngapi ili usikilie nayo economy? Siwache hiyo economy ianguke, ndio iangukia kina Ruto. Nasema hivi ya mwisho, Mkenya, sisi tumechoka. Jana Gachagua alikuwa anasema ati anataka watu wakuwe na shares kwa chai hii majani chai na ya kofi. Na mimi namuuliza huyu muungwana, si mulisema already Kenya ni kampuni yenu, si mkuwe na share? Sisi si mmetunyanyasa ya kutosha, si mmetuua ya kutosha, si mmetufinya ya kutosha, na si hatuja complain, tumeridhika. Kwa mateso yote tunapitia, si huwa tunanona. Nyinyi mnakonda, si tunanona. Nyinyi mnakula ikitoka, sisi inaingia kwa tumbo yetu. Ma VIP, ma minister ngoa, wote wanakula mzuri. Na ukitaka kujua Mungu ni wajabu, ma minister wanakula chakula mzuri mzuri, na mtu wa ghetto kama Kimbikimbi ndio kitamu inatokelezea. Ninawaambia Wakenya, oh, hiyo gari yangu imeisha. Ninaambia Wakenya ni wakati tushikane, tuende pamoja. Ya mwisho, nikimalizia safari yangu ya Mombasa, lazima niongelee kidogo. Safari yangu ya Mombasa ilianzia asubuhi hapa Sapaga Rio, nikachukuliwa na Gine nikapelekwa airport. Hapo ndo nilijua kweli ndege ni nyumba mzuri. Mpaka nikaona kuna choo hapo kwa hewa, ukienda choo inatuangukia, ndio kitu kumbe ukisikia kitu imekuangukia baridi kwa kichwa ni makojo ya mtu wa ndege. Alafu ukiona kitu inakuangukia kama vumbi unafanya hivi na ingine unalamba, unalamba ugonjwa yenye imetoka kwa ndege. Nikafika Mombasa. Wakati nilifika Mombasa, as you all know, nilikuwa mweusi sana. Saa hii nimekuwa mweupe sababu ya maji ya chumvi. Kuna Raila, baba Raila Amolo Odinga amechangia mahali pakubwa sana kwa maisha yangu. Na baba Raila Amolo Odinga pamoja na mama Ida, kila siku nawashukuru. Mahali utaenda tutaenda. Saa hii watu wameanza kusema, oh, ati baba ako handshake, oh, baba amenyamaza.
Kabisa. Handshake hatutaki.
Si waende kama wanaona baba amenyamaza, waende waambie baba zao waongee. Na kama wanaona ati baba anafanya handshake, si hata hao wafanye na baba zao. Mwacheni kuchosha Raila Amolo Odinga. Raila ako na majukumu mingi sana ya kushughulikia Kenya hii. Sio maandamano baba ndio mnataka muone. Sio Imekuja baba, ndio mnaona. Asanteni sana Wakenya.